Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Right now acha muziki uongee. Wiki kadhaa zilizopita nadhani wewe pia ulikuwa shuhuda wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni kati ya Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha kuhusu bifu ambalo lilikuwepo. Rayvanny akimshambulia Harmonize na Harmonize pia kabla ya hapo alimshambulia Rayvanny. So ilikuwa kama bifu hivi na watu kuhisi kiki za hapa na pale ndo zimetawala more than muziki ambao ndio kitu ambacho hawa wasanii wanakifanya. Maana wasanii hatujawajua kwa sababu ya kiki, bali tumewajua kwa sababu ya muziki ambao wanaufanya. So watu wengi wakaanza kulalamika, oh, tunahitaji muziki, hatutaki kiki na vitu vingine kama hivyo. Ndio kitu ambacho tunakishuhudia hapa. Tumeona wasanii kadha wa kadha, alianza kuondoka Diamond Platnumz akaenda nchini South Africa, lakini kabla ya hapo Alikiba yeye huwa ni mtu wa kimya kimya, aliondoka akaenda nchini South Africa, akaenda Nigeria, akaenda Ghana kumalizia albamu yake mpya. Diamond Platnumz right now pia yuko huko nchini Afrika Kusini anamalizia albamu yake ambayo inakwenda kuachiwa mwaka huu 2021, lakini pia Harmonize akaenda huko nchini Nigeria kuandaa au kumalizia pia albamu yake. Vanny Boy Rayvanny aka Chui Aziono pia ana albamu yake inaitwa Sound from Africa, akaenda kule nchini Afrika Kusini pia kumalizia kushoot baadhi ya video ambazo zinapatikana kwenye albamu yake hiyo ya Sound from Africa. So right now ni kazi tu ndo zinaongea, acha muziki utawale, na hiki ndo kitu ambacho mimi huwa nakipenda. Unajua kuna baadhi ya watu wanahisi pengine Middle Simba asipopata habari sijui za umbea umbea basi atakufa njaa. Mimi hata muziki ni habari kubwa sana kwangu, cause najua mashabiki wengi ya sasa nyinyi mnapenda mambo kama haya ya kimuziki zaidi. That's why always nimekuwa nikija hapa na kuletea takwimu na facts mbalimbali zinazohusu masuala haya ya kimuziki. Ninayo habari kubwa kwa mashabiki wa muziki wa Harmonize. Harmonize ameonekana akiwa huko nchini Nigeria, location. Alikuwa location pamoja na Skales, huyu ni msanii wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, na wanafanya kazi na Harmonize kwa pamoja. Harmonize kupitia kampuni yake ya Konde Music Worldwide wanafanya kazi ya kupromote ngoma za Skales kwa hapa East Africa, lakini kule Skales anafanya kazi na watu wengine kupromote muziki wake huko nchini Nigeria. Sasa kuna video moja imesambaa sana mitandaoni siku ya leo ikimuonyesha Harmonize akiwa location, wakipika mzigo mwingine tena, na hii ngoma anaonekana dhahiri kwamba yupo na Skales. Itakuwa ngoma yao sijui ya ngapi, wamefanya ngoma nyingi sana na huyu mwamba, nyingine zikafanya vizuri, nyingine hazikufanya vizuri kwa namna ambayo watu wengi tulitegemea. So Harmonize ameonekana akiwa location na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Tazama hapa, then I'll be back. Unalionaje hilo balaa? Japo linasikika kwa chini chini kwa mbali. Ukijaribu kusikiliza kwa wale watu ambao wana masikio ya kitaalam, utasikia kuna balaa linasikika kwa chini chini fulani hivi. Huenda ngoma hiyo itakuwa ya moto. Sasa hapa hatujui ni Harmonize kashirikishwa na Skales all the way kutoka huko nchini Nigeria, au ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake ambayo itaenda kuachiwa mwaka huu 2021. We don't know kama ni kweli ataenda kuiachia mwaka huu au la. Tunasubiria tuone mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiisha, basi mabalaa haya mengine yaanze kuachiwa.
Balaa moja baada ya lingine. Tunayo album ya Diamond, tunayo album ya Alikiba, tunayo album sijui ya msanii gani, album nyingi sana zinakwenda kuachiwa na album ya Harmonize. Harmonize as you know, ana ngoma yake inaitwa Attitude, amemshirikisha Awilo Longomba pamoja na H Baba, inafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. Lakini hajataka kubweteka, yuko huko nchini Nigeria anaandaa kazi nyingine nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Ndio kitu ambacho tunakihitaji kwa wasanii wetu kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Unajua, mimi kama mdau wa muziki ni furaha yangu kuona muziki wetu ukipiga hatua moja kila siku. Usibaki pale pale ambapo upo au upige hatua kurudi nyuma. Na wasanii as more as wanaofanya kazi nyingi na as more as wanavyopambana kupush muziki wetu, basi industry ya muziki wetu pia inazidi kwenda juu zaidi na zaidi na zaidi. One day tuwazidi ndugu zetu huko nchini Nigeria au magharibi mwa Afrika ambao wanatutesa sana. Tunaweza tukasema hivyo, wanatutesa sana. Kila tuzo kubwa nominations wanakuwa wao na wanachukua wao, mara Grammy wanakuwa wao. Tuendelee kuhamasisha wasanii wetu wafanye kazi kwa juhudi na kwa bidii zaidi na zaidi. Mwisho wa siku lazima tutachekelea. Utashangaa msanii wetu mmoja kutokea hapa East Africa akichukua tuzo ya Grammy na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wana maoni gani baada ya kuona hiyo video clip ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Harmonize akiwa location na shoot video ya wimbo mpya ambao still up to now bado haujatoka. Alikuwa akicheza cheza na warembo alafu amevaa kininja ile. Naomba nikusome maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani. Huyu anaitwa Makorokocho Chokochoko akasema kwamba hili ni balaa jipya hili. Anaitwa Elsha Nane, huyu anasema kwamba anahangaika sana, ngoma kila mwezi, ngoma kila mwezi alafu zinaishia chitoholi. Du. Huyu alipiga jabari, huyu alitupa jabari. Anaitwa Feba anasema kwamba nguvu nyingi lakini bado hawezi kuwa zaidi ya Diamond. Huyu Mondi ni moto mwingine kabisa, kamuulize Alikiba. Anaitwa Nari anasema kwamba Harmonize sasa anajishaua jamani ka. Anaitwa Chris Kombe anasema kwamba jamaa ni mpambanaji sana. Anaitwa Sel Masale anasema kwamba watasanda mwaka huu kwisha. Konde Boy, kuna majamaa wanaumia ujue jeshi. Anaitwa Dreboy anasema kwamba yani bongo bana, ukipambana unasemwa, ukiumba unakandwa. Akaweka emoji za kucheka. Anaitwa nani huyu? Alkama Vrel anasema kwamba wow, mbona Hamu anapenda maisha pilika pilika jamani. Anyways, congratulations. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba huyu ni JB wa Bongo Flava. Sijajua anamaanisha kitu gani. Anaitwa Official Shomimi anasema kwamba Njomba Nchumali hiki kitambi da. Watu wanamsema sana Harmonize cause kanenepa sana. Anaitwa Shaban anasema kwamba balaa juu ya balaa. Anaitwa Likiba anasema kwamba Libakib, anaitwa Libakib jamani, sio Likiba. Anasema kwamba ila huyu kiumbe du anapambana sana jamani. Anaitwa Chatu Nane anasema kwamba anashuti kabla haujapitiwa na BASATA. Tabu kweli kweli. Anaitwa Sogo anasema kwamba du ndo Njomba Nchumali akimuonelea msanii kila nyimbo featuring huyo huyo, ila kwa kuwa ndo saizi yake, haya sio mbaya. Anaitwa Betty Nduinama anasema Nduimana kumradhi, anasema kwamba mimi nahama Team Konde jamani. Huu si mziki sasa, ngoma yake hata haijafikisha mwezi mmoja wiki mbili anatoa nyingine, alafu cha kuniumiza zaidi Kili yupo anatoa nyimbo 6 baada ya Ramadhana. Anaitwa Mama D anasema kwamba kwani huko Nigeria vigodoro hamna? Mbona alitupa jabari huyo. Jamani, hiyo ndio video clip ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Harmonize akiwa location akishuti wimbo mpya ambao hatujajua utakuwa kwenye albamu yake mpya au ni wimbo mpya wa Skales, we don't know. Endelea kusubiria, tutakujuza kadri tutakavyopata updates zaidi na zaidi na zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.